Can you please clap for the Deputy President? Asante sana, Your Excellency, welcome and close this important conference.
Asante. Please be seated. Wamama hoi. Wamama hai. I'm sorry you are getting tired. We have taken long, lakini huu ulikuwa ni mkutano wa maana sana. And the Women League, the Women Congress of UDA, the party of today and the party of tomorrow. UDA is a party like no other. If you look at the history of multipartyism, tumekuwa na chama ikichaguliwa, inaunda serikali and then inakufa. But UDA is a party based on ideology, the bottom-up economic transformation agenda. It is a party for the next century. And the way to build this party is having a congress like the one today. So mimi nataka niseme asanti. Nilisahau kumwambia yale mambo moja serikali yetu chini ya William Ruto imepangia akina mama. Vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya. That battle we must win for the Kenyan women and our children. And we are not relenting. Na tangu tuanze hiyo vita, we are 70% successful, tumebakisha 30%. Tungali tuko na shida pale pwani, tutakuja pale pwani. We have a big problem at the coast, but in the Rift Valley, in Central, Mount Kenya, and Nairobi and Lower Eastern, we have made progress, and I want to assure the Kenyan women and their children ya kwamba tutapambana na pombe haramu na dawa za kulevya. Tulikuwa tumefika pahali watoto wetu wamepotea. We were almost losing an entire generation. Vijana wote walikuwa wamepotelea kwa pombe, wanalala kwa mitaro. Hata vijana wameoa, wakifika nyumbani kuliko kulala kwa kitanda wanalala chini. Karibu tuangamie kama jamii, si ni kweli? But we are going to work on it until the logical conclusion. Waziri wetu Aisha Jumwa, relax. The government of the Republic of Kenya under the very able leadership of President William Ruto is one and is solid and very stable. And there can never be any division or any conflict. That is a creation of people who are still living in denial. There are many people who give President William Ruto no chance. They are now envious that he is succeeding. He has become a darling of the international community. He is progressing on the economic transformation of this republic. So they want to imagine that there can be a problem. There will be none. The president and I are joined together at the hip under an ideology. And the president and I are together because we share an ideology, the bottom-up economic transformation agenda for the people of this country. President William Ruto and I have been friends for over 20 years. Our friendship surpasses the presidency. So tungetaka kuambia mrelax, wale wanaandika wachana na hiyo watu. Kazi inaendelea. Tumeamkia National Security Council, tumepanga maneno ya Kenya. Jana nimefanya baraza la mawaziri, leo rais amekuja amepitisha ile maneno nimepitisha jana. Kesho mimi nitawakilisha yeye pande ya Nyahururu, kesho kutwa nimwakilishe Narok, yeye atakuwa kwa defense aelekee China, aniwachie nishikilie mpaka arudi. Si mnataka nishikilie? Unajua kuna siku tulikuwa tumeenda sote wawili tukaona watu wameanza kukosa adabu. Sasa tumekubaliana, rais, wewe ukiwa nje mimi nakaa area. Na yeye akirudi na mimi nafanya nini? And there is no problem at all and there will be none. That is wishful thinking. And as the English say, if horses were wishes, beggars would do what? Wasahau. Hii serikali is a government that was gotten through prayer. It will be sustained by prayer. Prophets of doom, it doesn't matter what you do, you cannot create a wedge and a conflict in this government. We are persuaded that we have a job to do. We have a work to do for the people of Kenya. Tuko na kibarua kubwa. We have no time for side shows na mambo ya ujinga na mambo ambayo haina maana. Kwa hivyo wale tu muandike msome. Kitu moja mimi nakubaliana na Uhuru Kenyatta, rais wetu. Alisema gazeti ni ya kufunga nyama. I agree with him 100%. So relax, government is one, we are moving on well.
The president is our leader. He is doing a good job. I am assisting him with the rest of cabinet and the country is moving in the right direction. Kwa hivyo mimi natakia nyinyi mema. Sasa we SG, mpange hii watu hiyo mtandao haraka haraka kabla wakule, simu yao ianze kulia titititi, alafu ndio waweze kuendelea. Vile tulikubaliana the last time we had a meeting here, our MCAs wetu wa Kenya Kwanza and UDA and Kenya Kwanza, both elected and nominated. Miana mkirudi nyumbani, nikirudi kwa rais nimsalimie, nimwambie asafiri salama. Mnamuombea? Mnamuombea? Na mimi natakia nyinyi mema, mkirudi nyumbani mupeleke salamu zetu na mutembee vizuri, muendelee kukaa na amani until we meet next time. Asanteni sana, thank you very much.